Bukurukashi kashi be tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be tembe temberesh. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be tembe temberesh. Tembe temberesh. Kuanzia leo makazi yako yatakuwa chumba cha mwisho. Chumba cha mwisho. Bukurukashi kashi be tembe temberesh. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Ndizo goro basi mapangani mfeto. Tembe tembere. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be. Tembe temberesh. Makazi yako atakuwa chumba cha mwisho. Makazi yako atakuwa chumba cha mwisho. Bukurukashi kashi be. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Baby, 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 ushalala? Nakupenda kulala wewe. Nasikia. Lala hapo lakini ukiamka ukapike. Vipi? Eh? Baby, hebu njoo. Nini?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto? Nikwambia mimi kulala mchana umeotaje?
Ndoto mbaya.
Ya kutisha. Maskini, pole. Pole mke wangu, pole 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 pole. Pole. Du. Nikwambia mimi ndoto si umeota mijinamizi hivyo, si umeota vitu gani mke wangu? Pole pole. Pole mke wangu. Pole. Usilale mchana.
Nijipumzisha tu.
Basi pole. Hello mke wangu. Nalinda. Leo.
Unalinda nini sasa?
Sio nalinda.
Kuna cha kulinda hapa nyumbani au unalinda kuku?
Yaani ukienda kisimani nipo. Unaosha vyombo kama hivyo nipo. Yaani ulipo nipo.
Umekuwa kama Mbosso Khan sasa hivi, mapenzi ya Tanga tena.
Mke wangu naona kuna kijamaa kinapita pita tu. Kinapita, kinakwenda kinapita, kinakwenda kinapita, kinakwenda.
Jamani, mume wangu, hii si njia hii watu wanapita jamani.
Kila siku.
Kwa mtu asipite. Haya basi ziba.
Nimeshamstukia. Kaona mtoto mweupe hapo anasogea sogea, anakwenda, anakwenda, anarudi, anakwenda, anarudi.
We baba, litakukuta jambo wewe. Litakukuta jambo we baba wewe. Alafu unajua mboga hamna eti.
Nitaenda kuchukua bondeni kule.
Mimi leo nimechoka mwenzio, hata kwenda nikutafuta hizo mboga.
Nitakwenda mimi.
Kanunua hata vidagaa basi, hata na vinyanya chungu tu.
Ila tutakwenda wote basi.
Odi.
Hamna shida.
Ah. Hasi we.
Sultani Mkwama.
Hasi Gabriel.
Yeah.
Ah, ndugu yangu karibu. Kaka. Karibu ndugu yangu. Kaa tu. Ndo vitu vyetu huku kijijini. Vipi?
Na kuzeeka huko.
Ah, ndugu yangu we. Ndo maisha kaka, ndo maisha. Ndo maisha ndugu yangu. Ah!
Basi mimi mwenzio hakuna kitu ambacho nachokumbuka kama ulivyokuwa unaniandika mpiga kelele darasani.
Ah, wewe wacha wewe.
Monta wetu.
Jamani.
Ka. Ache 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 ache.
Mimi ndugu yangu nipo, tumekuwa na kijiji chetu hiki. Umepajuaje?
Bikidawa kazi.
Ah, Bikidawa.
Nimefika pale chini kanisindikiza mpaka kwenye ule mwembe, kaniambia ndugu yako anakaa pale.
Ah, ndugu yangu mimi nipo. Ah, jamani.
Mimi siamini. Vipi bwana kuhusu hii imani?
Ah, bwana huyu ni mke wangu. Anaitwa Tunu. Mke wangu huyu ni mwanafunzi mwenzangu. Anaitwa Hans.
Karibu shemeji.
Mashallah, mzuri.
Karibu.
Asante.
Ni mzuri.
Bwana karibu asi. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana sana sana. Karibu karibu maembe.
Shukrani, usijali. Niko vizuri, usijali. Mimi nataka nizungumze na wewe. Na kama tutafikia mwafaka wa mazungumzo haya, basi mambo yatakuwa vizuri. Nikiwa na maana gani? Utani binafsi yangu mimi naona aibu sana maisha unayoishi wewe na mke wako hapo nyumbani kwako. Kama mimi nafikia stage naona aibu, wewe uone aibu?
Unamaanisha nini labda?
Sawa, utanielewa na maanisha nini. Mimi huwa najisikia aibu sana mtu ambaye nimekuwa naye au nimecheza naye anafanikiwa, naona mimi sijafanikiwa. Yaani nafikia stage hata kupiga naye story unaona aibu.
Mke wangu, mimi kuna swala nataka nikwambie. Rafiki yangu kuna swala zuri kaniambia. Sasa nikasema siwezi kukaa nalo mwenyewe, lazima nikushirikishe na wewe mke wangu, ili ninavyofurahi mimi na wewe ufurahi.
Swala gani hilo baba?
Rafiki yangu kaniambia twende wote mjini. Twende wote mjini akanitafutie kazi na mimi niwe na hela. Alafu nikifanikiwa tu mke wangu, nakuita na wanakuja kule mjini.
Umekosa la kuongea we baba. Yaani maneno yote yameisha kuhusu mashamba, kuhusu kutafuta kuni, kutafuta nini, unakuja kuniambia masuala ya mjini. Haya, wewe uko mjini unaenda kufanya kazi gani? Kwanza hujasoma cha kwanza. Unaenda kufanya kazi gani uko mjini?
Sio lazima kusoma, sio lazima kusoma. Yule sana sehemu ananibeba kama ndugu yake.
Kazi gani? Yaani hapo kwenye kazi unataka kujua kazi gani unataka kufanya wewe mjini? Kwamba kilimo kimekuchosha sasa hivi, mashamba yote ulionayo unaona hayakutoshi, nyumba ulizonazo hazikutoshi, mke ulionaye hakutoshi, unaenda kutafuta nini huko mjini? Au kwenda kutafuta mwanamke mwingine uje ukamuoe huko?
Nisikilize mke wangu. Yule kuna nini Hansi alisema nazo nyingi. Ananiweka na mimi kokote na mimi na. Unajua siku hizi kazi huku sikubebana bebana. Kazi siku hizi mjini huku ni kubebana bebana. Kwa Hansi ananibeba. Kutafutia kazi nzuri.
Swala la kwenda mjini babangu sitaki kulisikia. Narudia tena, sitaki kusikia baba wewe. Wewe baada ya uamke asubuhi uende shamba, unakuja hapa eti mke wangu nataka kwenda mjini, ndio kaja kukushauri rafiki yako uende mjini. Haya, mwenzio kasoma na magari na nyumba. Wewe umesoma hata la saba, kwa hiyo hujafika, umesoma.
Kwa mke wangu unaishi unapenda tunavyoishi maisha haya.
Mimi ndo nimeridhika hivi na maisha yako. Kwani si nikukuta hivyo hivyo?
Kwa mke wangu unapenda sisi tunavyovaa hivi na kiajabu ajabu.
Ndo hivi hivi nataka na mimi nataka hivi hivi, ndo nimeridhika. Sitaki hata kusikia masuala ya mjini babangu. Hapa sasa hivi nimeenda kupika mboga, kanitafutie kuni mimi nije kupika chakula tule. Masuala ya mjini babangu sahau.
Mimi nakuelekeza vitu vya maana. Wewe unapenda kila siku sisi tukae tuvae nguo hii chakavu bwana.
Bana wewe, sitaki kusikia masuala ya mjini. Hebu nenda shamba kanitafutie mimi sasa hivi kuni nje nipike hapa. Usinichanganye masuala ya mjini. Sitaki hata kuyasikia.
Una matatizo kweli mke wangu bwana.
Utajua mwenyewe. Mjini mjini, mjini kufuata nini?
Vipi? Amekubali?
Amekataa. Tena amefoka kweli yani.
Mkwama, tumia ujanja wako wa darasani mzee. Sawa? Ujanja wa aljebra uko wapi? Pythagoras mzee wa hisabati wa maumbo. Tumia akili. Yule ni mwanamke, ni kiumbe dhaifu. Jua namna ya kumshawishi babu. Unaendeshwa na mwanamke.
Nisikilize Ansi. Ni kweli amegoma, lakini bado sijakata tamaa, sija give up. Nitapambana. Atanielewa tu.
Mzee, usiwe kama boga kusogea mpaka usogezwe. Yaani watu kama sisi katika watu 1000 tupo hawa watatu. Mimi naumia kwa sababu ya maisha yako wewe. Au jionee huruma wewe? Eh? Mzee, utaki kuja kuona aibu uzeeni ni wewe, sio mimi. Ila mimi nakupambania kwa sababu ni swaiba yangu, tumetoka mbali. Haya, msikilize huyo mwanamke wako huyo, afu baadaye utajua nilikuwa namaanisha nini. Amka.
Nimekuelewa ndugu yangu, na nitajitahidi kuzungumza naye na kila kitu kitaenda sawa. Unajua mimi huwaga sipendi kumuona mke wangu anakwazika. Sawa ndugu yangu.
Sawa?
Sawa.
Hivi shemeji, wewe ulikuja kwa masuala yako wewe mengine ambayo umekuja kufuatia vitu vyako hapa kijijini? Kwa sababu naona toka ulivyofika sikuelewi. Yaani umekuwa ni mtu ambaye kupoteza furaha kwenye nyumba za watu, amani tunakosa, hatuishi kwa raha na waume zetu. Kwa nini iwe hivyo? Kama wewe ulikuja kufuatia vitu vyako, kwa nini usifuatie mambo yako ukaenda?
Bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Ninamaanisha hivi. Si umekuja hapa kufuatia vitu vyako mama shamba. Fuatilia mambo yako hapa kijijini, ondoka. Mimi niachie mume wangu na maisha yangu. Sitaki mimi nimenyime raha. Kwanza tu maliza siku hizi mbili tatu uende tu.
Shemeji, ujue nakuheshimu sana. Sikutegemea kama utanivunjia heshima kuniambia hivi. Haya, mimi naanzaje kukaa na mume wako nimwambie kuhusu huu ujinga unaoniambia wewe?
Najua unanielewa, ila tu unajifanya kama unielewi. Ninachomaanisha, yani hapo tu ndo unielewe. Ninachomaanisha, maliza shughuli zako zilizokuleta hapa kijijini za kufuatilia sijui mashamba, sijui kwa mzee nani. Maliza, ondoka, nenda mjini kwenu huko unakosema sijui mjini una kazi zako. Mimi niache na mume wangu hapa kijijini, niendelee na maisha yangu. Mume wangu nimewezekana unavyomuona vile vile mimi ndo nimelipenda vile vile lilivyo. Kama unamuona kwangu mimi sijui mchafu, sijui ukoje, mimi ndo nimempenda vile vile, mavazi yake jinsi alivyo, vile vile alivyo mchafu mchafu, hivyo hivyo na umaskini wake nimempenda hivyo hivyo. Niache na mume wangu. Nimelizika na maisha yake hivyo hivyo.
Shemeji, hicho unachokifikiria ndivyo sivyo. Yaani from nowhere mimi naanzaje? Eh? Yaani mimi nikae chini na mume wako nizungumzie swala la umaskini wenu? Hakika kweli maskini na tabia yake. Sikutegemea. Nilijua mtu labda muelewa unajiheshimu, kumbe una tabia ya kimaskini pia.
Yaani mimi shemeji najua kila kitu. Kwa hiyo, yani tu ninachokuomba, maliza masuala yako, nenda mjini, kaendelee na maisha yako. Mimi niache. Yaani niache na amani yangu hiyo ulionikuta nayo vile vile ulivyokutana na amani yangu, ndio niache nayo vile vile.
Sawa. Nashukuru sana kwa matusi yako. Ila chunga huo mdomo wako. Mzoee huyu huyo bwana wako, mume wako asiyekuwa na akili. Mimi sitaki. Usije ukanifanya nikafanya jambo ambalo jamii yote ikanishangaa kwa kufanya tukio lile. Kwa hiyo naomba jiheshimu, mimi nakuheshimu. Sio kuwa na adabu na utachambua sana mboga mjini.
Mimi ndo nishasema. Maliza shughuli zako, rudi huko mjini kwako. Niachie mume wangu. Maisha nimeyazoea mwenzio. Nimezoea shida zangu hivyo hivyo. Shemeji, mimi nimekuita hapa. Kuna jambo nataka tuzungumze mimi na wewe.
Jambo gani?
Yaani ndio maana sijataka tuzungumzie pale nyumbani, tuongelee huko kwa sababu mume wangu kule yupo nyumbani. Ni kuhusu lile swala la yeye kwenda mjini. Yaani shemeji, mimi naona nimefika tu mwisho, yaani nimeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo yani naomba tu sijui tu, yani unishauri, sijui nifanyeje kwa sababu sielewi. Kwa akili yangu mimi nimefikiria, nimeumiza kichwa, yani nimechoka.
Kishemeji, kuhusiana na kaswala kakaka.
Kanaleta utata. Kananchanganya kichwa. Nasikia gani kwa chini chini ndani ndani mnagombana gombana kaduku duku duku duku. Nakaga kimya na humulaga. Ila paka leo umeamua kunifikishia ujumbe kwamba bana kaka yako ana nini na hivi na hivi. Tulia shemeji. Kitu ndafanya ni hiki kimoja. Tamfuata kaka. Tamfuata nikae naye chini, nimwelekeze vizuri na nimshauri huko anakotaka kwenda. Hey, shemeji, shemeji, shemeji. Unajua kaka anataka mchezo mchezo. Kwenda sehemu kama upajui ni mbaya. Haifai uende sehemu hukujui. Huko mjini hakumfai. Huko anapata ka change change kadogodogo ako kahela kana mtosha. Japo kwa si kwamba kahela ni kautajiri, kahela ni kani, ila kanamtosha. Tunapata kahela pale, ananua kauyoga, ananua kansasa, ananua kanswalo, tunakula kamnena, tunakula. Shemeji yangu. Yaani mimi lazima nimwelekeze kaka. Mjini hakumufai. Tumbo lake ni kubwa, lina chumba na sebule, tumbo lile. Chumba, sebule na corridor vimejazana mule. Hai, aende huko mjini. Kula anakula kaugali ka ngumi. Ataweza kula. Ashazoea unapiga ugali hivi.
Yaani shemeji, mimi nimekuelewa. Kama utaongea naye atakuelewa, basi tutashukuru, maana mimi naona nimeshindwa. Yaani ndio maana nimekuita huku tulizungumzia hili swala tunafanyaje. Ila kama utaongea naye, basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa shemeji yangu. Yaani kwa mimi no kukata tamaa.
Ehe, dogo, maana oh kaka, nataka nizungumze na wewe si nini? Haya, niambie.
Bwana mkubwa. Unajua wewe ni bwana mkubwa hapa nyumbani. Wewe ndio kiongozi wetu. Ni kwa sababu gani unaamua vitu kisirisiri? Mimi mdogo wako, mdogo wako wa thamani, mdogo wako wa faida, kila kitu nasikilizana. Unashindwa kuniambia siri zako. Unashindwa kunishirikisha kwamba mdogo wangu nimepata kadiri, nimepata ka game, nimepandika kama mchongo kama mjini, niende nikafight, nikapambane mdogo wangu, tuje tujenge hapa mamilimo yatulize. Wewe unajiamulia tu mwenyewe. Unaamua kuondoka, ondoka tu busy, unataka uondoka. Unaenda wapi? Na unaenda kufanyaje? Na kwa nini uende huko? Na ni kwa nini unaondoka kimya kimya? Why? Kiingereza.
Kwa hilo nisamee, alafu kweli nimegundua mdogo wangu akili yako ina sense technology of gauge.
Kizungu.
Kiingereza hicho. Ina sense technology ya gauge Kiingereza, ili ufanye vitu vya maana. Na ni kweli mdogo wangu, mimi nataka kwenda mjini. Yule rafiki yangu yule alikuja hapa, huyu Hansi, anataka twende mjini. Yule ana kampuni yake, kampuni inadili na masuala ya teknolojia International Community Gauge Kiingereza.
Community ichi.
Huwezi kuelewa, huwezi kuelewa kwa sababu wewe hujasoma tofauti na mimi.
Sawa kaka mkubwa. Sawa.
Ehe, kwa hiyo kampuni anataka kwenda mimi kunipa kitengo pale, mimi nikawe upande wa cashier money transfer Kiingereza. Sawa, nikishakuja kuwa cashier money transfer, kwa sababu mimi nitakuwa na dili na vitu vya kutoa pesa na kuingiza pesa, mimi maisha yangu yatakuwa mazuri, na hata nyinyi nitakuja nitawasaidia. Lakini shemeji yako kwa sababu bogus, afikirii, akili yake I roll Tunu, akili yake imemganda, I roll, I roll, na ndio maana ananikataza.
Kiingereza hicho.
Ndio maana ananikataza.
Najua bwana mkubwa. Yaani kwanza kabla ya yote, ni kwa sababu gani unajamulia maamuzi magumu? Shemeji yangu yuko sahi. Kwanza shemeji yangu, kabla shemeji yangu ni mzuri.
Ndio.
Alafu kingine, wewe ushajiwekeza tayari hapa, una mabiashara, sio biashara, una vitu vya kufanya uendeleze maisha yako. Umejiwekeza, una kanyumba pale, kanyumba kako kana geti. Na wewe ndio tajiri hapa, kanyumba kana geti yako, aka hapo kanali, hapo umelima mashamba pale. Mashamba yako yako fresh. Umechoma pale tumekaa. Pale umekaa tukuni. Kwa sababu gani unapata akili ya kutoka nyumbani uende mjini? Mjini unaenda kufanya nini?
Yaani sikutegemea kabisa. Yaani ndio uje na kuona upo karibu sana na Tunu, na kuona upo karibu sana na Tunu kabisa, kufanya wewe na wewe akili yako imekuwa mgando kama yeye. Kama kweli ukikaa na waridi unanukia. Ehe, ndio. Ukikaa na waridi unanukia. Akili yako imekuwa mgando kabisa, yani tunu ni tunu kabisa, akili yako imekuwa mgando kama tunu. Ndio. Kwa sababu ingekuwa wewe una akili timamu, timilifu, ina roll. Akili yako ina roll, ina sense technology ya gauge.
Kiingereza.
Kiingereza hicho kwa hasira tena naongea. Ina sense technology ya gauge. Ungeniruhusu mimi niende. Mimi naenda kutafuta kwa ajili yenu.
Wewe bwana mkubwa, wewe unafeli kule. Kumbuka ni mjini, kuna vitu vingi, kuna mambo mengi, hauna hata hela. Hapa kazi yako ni kuchoma tu mkaa, ni kulima, unafanya ni kazi za agriculture course Kiingereza, unafanya kazi za nyumbani. Wewe unapondoka hapa, ukienda kule mjini, ukiatiampula kutiampula, ukiatabanganya, ukiatiampula mavitu,
Wewe akili yako mfupi na wewe una matambula matambula kitu gani?
mimi simo.
Wewe sikiza, mimi naenda mjini. Naenda mjini.
Mtu ukifika pale akitaka kuiba akivuta, unasikia mpopo.
Wewe bogas. Wewe bogas, shemeji yako bogas, ukichanganya mabogas.
Mke wako ni mzuri. Wewe nakwambia hauondoki. Hauondoki. Yaani labda kama sio mimi msukuma. Uondoke wewe. Wewe uondoke. Mtu hajanijua. Hakuna kwenda mjini huko, unajua unatafuta wanawake wakali. Huyu hapa ni mzuri. Wakipita watu kuchota maji wanamwangalia. Oh, shemeji, shemeji. Hiyo tabia. Uondoke, uende. Hey, mke wako ananyanduliwa.
Mimi natoka mara moja. Naenda kisimani huko kote niangalizia mboga yangu huko.
Shemeji. Ila hapa.
Sharudi shamba.
Ah, shemeji.
Toa najasa tu mambo yako. Sijui hata dawa la nini. Nimechoka kuongea. Sultani jamani. Yaani ina maana mimi kujitahidi kote kule kaamua kweli aondoke. Mimi nitaishije jamani? Sasa mimi nitaishije? Sultani mbona anapenda kunifanyia hivi lakini?
Mkwama,
Ndio.
mimi hapa ndo nyumbani kwangu mzee, na unavyoona mimi naishi peke yangu. Kuhusu ahadi yako niliyokuambia, ikifika kesho nitaitekeleza.
Ila inatakiwa uwe jasiri. Unajua nini? Ukizaliwa mtoto wa kiume inabidi ung'ate meno, ujue kupambana kila nyakati. Na kuona uso wako wa baridi unamwaza mkeo.
Unajua tena.
Changamka wewe.
Haina shida.
Shemeji,
Shemeji.
mimi naomba kuna kitu tuongee. Yaani toka mume wangu aondoke hapa nimekuwa naishi maisha magumu sana. Yaani imefika muda mpaka kula hata siwezi. Kwa sababu yani najifikiria kichwani kwangu kwa nini amenifanyia hivi? Yaani upendo wote niliomuonyeshia mimi hapa kijijini. Nimekataa wanaume kibao, lakini leo hii yeye anaondoka hata bila kuniaga. Sasa hivi ana wiki tena ameondoka bila hata kuniaga, yani ametoroka. Sijui huko mjini anaishije, hajui mimi huko naishije. Yaani hata sielewi, sijui nifanyeje. Lakini mimi nimekaa nikafikiria, nimeona bora tu nirudi nyumbani shemeji. Na ndio maana nimetaka tuje hapa tuzungumze.
Tegeza shemeji. Shemeji yangu, kwanza utakukata tamaa mapema. Sawa? Maana mimi niko hapa. Unavyoniona mimi ndo sultani mdogo. Mimi ndo nimebaki hapa kama nini? Kama nini? Imutwe la familia kwa sasa. Umeona? Kwa hiyo shemeji yangu, unapokuwa na mimi kuhusu sijui matembele, kuhusu mchicha, kuhusu mkubi, yaani shemeji yangu mazigizaga yote mimi nakusaidia vitu hivi vidogo vidogo hivi. Shemeji, usiwe na shida. Mimi nipo. Shemeji yangu, relax. Lakini kuhusu kaka usijali, mimi kaka tawasiliana naye. Tutarekebisha mambo shemeji yangu. Yatanyoka. Au mambo sijui kwenda huko, atarudi. Yule ni mwanaume na huko kaacha familia. Na sio familia tu. Wewe ni mke wake na sio mke. Wewe ni mtu na nusu. Mtu na nusu. Maana shemeji yangu, unapokuwa unaongea na mimi hivi, shemeji yangu, unajua mimi naongea lakini kuna vitu kwenye hati vina feeling yani mpaka zina nini Kiingereza. Vitu vinanichanganya changanya shemeji yangu. Ila shemeji, nakukusihi. Acha malalamiko, acha complain. Mimi na wewe tujaribu kunini vitu viende. Nitakusaidia kama kuchuma mboga, kunini, tudagadaga kununua. Shemeji yangu, mimi naenda kuzura huko. Napata madili, tukubeba mizigo mizigo. Napata madili, tukujima ng'ombe, kujima tuni, tumbuli. Usiwaze. Mimi nipo hapa. Nitakupambania. Mimi ndo sultani mdogo.
Lakini shemeji, sawa utanisaidia, lakini utanisaidia kukata hizo mboga, kwenda shamba, sijui kufanya nini, kazi za nyumbani ndogo ndogo utanisaidia, lakini kuna vitu vingine vipo nje na uwezo wako ambavyo mume wangu mimi angeweza kunisaidia, wewe hutoweza. Sasa mimi nitafanyaje? Si bora nirudi tu nyumbani.
Shemeji, naligwa kwamba unalia shida ni nyingi. Lakini hautaki kulalamika kiasi hiko. Kwamba uondoke, mimi unaniachaje hapa? Mimi nibaki peke yangu. Alafu kaka lazima atarudi kwa sababu hapa ni kwake. Ashaweka vitu vingi, amejenga nyumba hilo, amejenga pale, amekata pale magogo, hapo kalima. Shemeji. Shemeji, acha hivyo. Taongea naye kaka, atarudi, tampigia simu. Ikishindikana kumpigia simu shemeji yangu, njia za kumrudisha mtu ni nyingi. Tunaenda kwa nani pale? Tunampiga tu hii ndumba chali, anarudi mwenyewe hapa anacheka cheka.
Sawa shemeji, utakuwepo hapa, mimi na wewe tutakuwepo, sawa, tutaishi, utakuwa unakuja unanitembelea. Kuna vitu vingine mimi itakuwa yani natakiwa mimi yeye ndo anitimizie, sio wewe shemeji. Haya sasa kaoniacha hapa, ameenda huko mjini. Akienda kupata wanawake wengine mimi atanikumbuka.
Shemeji, shemeji. Unanitia kwenye mitego, kwenye kabari, unataka nibane. Mimi nakuja kukupa ushauri hapa kwamba haya maisha yanakwendaje? Haya maisha kakaangu ameenda huko, atarudi lini? Unaniambia sasa kwamba kuna vitu vingine hakutimizii. Shemeji yangu ndo mimi nipo hapa. Nitakutimizia vyote. Shemeji, nishakusoma. Wewe mambo yako ambayo sikutimizii, kukwichi kwichi tu. Ndio unacheka. Lakini sasa shemeji yangu, hayo tuachane nao, sija kukwichi kwichi tu nini? Kaka atarudi.
Mkwama, inabidi leo ujiandae ili kesho asubuhi nikupeleke sehemu ya kujidai ili kupatia mimi utajiri wangu wote huu.
Yaani Ansi, nikuondoe shaka. Mimi nafanya kazi. Mimi napiga kazi tena napiga kazi kweli kweli. Kitu ambacho kijui Ansi. Wewe jiulize, yale mashamba imekuwaje? Yale mashamba imekuwaje? Mimi nina nguvu. Mimi sio mtoto wa damu. Mimi sio mtoto wa damu. Mimi napiga nakandamiza kazi. Na usijali kabisa. Nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha kazi inaenda vizuri.
Unasikia Mkwama? Maisha ya kijijini na mjini vitu viwili tofauti. Hatuishi kwa kutumia nguvu. Nguvu shamba mzee. Mjini tunaishi kwa mipango na akili. Ndio unaishi. Naomba elewa sentensi yangu, narudia tena. Nguvu shamba. Mjini tunatumia mipango na akili unaishi.
Kuhusu akili, Hansi, mimi nafikiri unafahamu. Mimi nilikuwa mtaalamu sana wa math. Mimi nimesoma math kwa sababu vitu kama hivi. Kwa kama ni biashara zako, Hansi usijali, mimi nitasimamia vizuri kabisa. Yaani kitu ambacho ukifahamu, hata maduka matatu mimi yote na manage. Yote na manage na haitotokea rosi yoyote ile. Hata maduka matatu. Kwa hiyo usijali kabisa, nitafanya kazi, nitatumia akili yangu yote kuhakikisha kwamba biashara zako zinaenda vizuri. Nitasimamia vizuri kabisa.
Hans, naona umeniletea mgeni. Bila shaka nataka kuwa kama wewe. Lakini je, ataweza masharti ya ugenini?
Madam Fei, mpaka unaona mtu nimefika naye hapa ni mtu ambaye ninayemwamini. Ni mpambanaji kama unavyonichukulia mimi. Nimetoka naye mbali sana. Pia tukiachana kumuelezea, majibu yote unayo moyoni mwako kwamba anatufaa ama hatufai.
Sultani, usishangae kwa nini nimelijua jina lako. Na kujua kuliko hata wewe unavyojijua. Lakini utayaweza masharti?
Ndio. Ndio. Taweza.
Nifuate. Choma. Choma, usiogope.
Nini shemeji? Nini jamani? Wewe shemeji, nini shida jamani? Tuone kinapata. Shemeji. Tony, Tony una nini jamani?
Halo. Ndio. Brighton amefariki? Sawa sawa. Sawa.
Sultani, vipi? Naona kama uko sawa.
Kuna taarifa za msiba.
Pole sana. Wewe ni mtoto wa kiume, hutakiwi kuwa hivyo, na haipendezi pia. Twende chumbani kwako basi ukapumzike.
Wewe ndio ulibakia tegemezi langu hapa kijijini. Sasa mimi nitaenda wapi jamani? Mama, mimi nitaenda wapi mimi? Tony, wewe ndio ulibakia tegemezi langu. Sasa mbona hivyo? Jamani, nisaidieni mimi. Mungu wangu. Sasa mimi nitaenda wapi jamani? Ndio ulikuwa tegemezi langu hapa kijijini.
Vipi?
Naenda msibani. Nilitaka nikupigie simu lakini nimeona ngoja kwanza nikifika ndio nitakupigia simu. Naelekea msibani.
Unaenda msibani? Msiba gani huo?
Hansi, si nilikwambia jana kwamba Brighton amefariki?
Kwani umesahau nini?
Sijasahau kitu, ila naenda msibani kwa mdogo wangu Brighton.
Unakumbuka maagizo ya Madam Fei?
Ulishampa maelekezo yoyote baada ya ile tukio?
Hapana, sijampa detail ya aina yoyote ile. Nilisubiria mpaka umpe maelekezo wewe mwenyewe. Na ni vizuri pia ukimwelekeza wewe.
Sultani, chochote kile utakachosikia kijijini kwenu usije ukastuka wala usije ukahuzunika na usije ukafika eneo la tukio. Umenielewa?
Nimekuelewa madam, na nitafuata hivyo.
Karibu kwenye ulimwengu wa utajiri.
Sasa alikwambia usifike eneo la tukio wewe. Kwa hiyo bila mimi kufika ushaondoka.
Hansi, ndugu yangu, mimi kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwako wewe na Madam Fei. Alafu pia niseme kwamba asante sana, aisee, umenitoa mbali sana. Yaani sawasawa wewe ndio umenitoa kwenye shimo lenye kiza kinene na kunileta juu kwenye mwanga. Ni wewe. Sikutarajia wala sikujua hata siku moja eti Sultani itamiliki nyumba kama hii kiuhalisia. Hapana, sikujua. Lakini leo hii namiliki nyumba kama hii, nyumba yangu hii. Asee, nashukuru sana kiukweli, sana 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 sana. Miungu yetu tunaoamini sisi itakubariki sana Hansi, sana.
Unajua Sultani, mnachoshindwa kutambua, mtu namuomba Mungu wako miaka 20 au miaka 30 na bado hajajibu maombi yako. Kumbe kuna njia zingine tu za shortcut, unaweza ukamuomba Mungu wako ndani ya miezi 6 na ukafanikiwa. Sasa mtizama maombi yako yalivyojibu mzee. Na mimi nakuahidi utaendesha mpaka lenji, utakula good time. Cheki sura yako sasa iliposoftika mzee. Ushaanza kuamkiwa dingi kila muda. Ilikuwa sio sura yako nilikuwa nakwambia. Enjoy life. Na kuna kitu nataka nikushauri. Kama inawezekana mke wako mlete, ushajipata sasa hivi uishi na mkeo. Lakini pia unaweza ukaongeza hata wanne tena. Sasa hivi una kila kitu mzee.
Sasa ni kweli, ni kweli.
Na hapa nakwambia ni mwanzo tu, utazidi kufanikiwa. Utazidi kunishukuru. Lakini pia ukifikiria zaidi vitu kama hivi, kuna watu ambao tumeumbiwa, tumepewa upeo huo. Na ndio maana tunaishi kwa kutegemeana kwamba kuna mtu mwingine awe maskini, hana hiyo akili. Ila mimi nashukuru sana jinsi nilivyokupa huo upeo ukatembea nao.
Kweli.
Sawa, kuhusu kumfikishia shukrani za dhati Madam Fei, mimi nitamfikishia. Pia atavonijibu mimi nitakurudishia majibu yake.
Sawa sawa, ndugu yangu. Sawa, haina shida, tuko pamoja.
Madam Fei, Sultani anakushukuru sana. Kwa 80% jambo lake limefanikiwa. Kanituma nije nitoe shukrani zake za dhati, ila pia yeye akipata muda atafika kuja kushukuru.
Sawa, lakini Hansi, kuna sharti moja natakiwa litimize.
Sawa, nitampa maelekezo hayo. Kama akaweza kumaliza sharti la kwanza, hilo la pili aweza akashindwa. Unajua Sultani ni mtu fulani hivi, ukimwambia jambo anatekeleza kwa wakati. Pia ana roho ya kupambana. Wewe mwenyewe unaona.
Sawa, haina shida.
Madamu wangu pia unakuona uko tofauti sana, umependeza.
Hamna bwana, mbona hata umependeza sana.
Kweli nashukuru, lakini utambue kupendeza kwangu mimi umesababisha wewe.
Kweli, unajua pesa muda mwingine inaleta muonekano. Kwa pesa ndio kila kitu. Kwa ndio hivyo yani. Basi haina shida.
Hakika mimi pia umenibadilishia sana maisha yangu. Kwa hiyo mimi sina cha kukulipa.
Basi sawa.
Bukurukashi kashi be, tembe tembereshi, tembe tembereshi. Bukurukashi kashi be, tembe tembereshi, tembe tembereshi. Tembe tembereshi. Bukurukashi kashi be, tembe tembereshi, tembe tembereshi. Kuanzia leo makazi yako yatakuwa chumba cha mwisho, chumba cha mwisho. Bukurukashi kashi be, tembe tembereshi, tembe tembereshi, tembe tembereshi. Ndizo goro basi mapankani mfeto.
Tembere. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashibe. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashibe. Tembe temberesh. Makazi yako atakuwa chumba cha mwisho. Makazi yako atakuwa chumba cha mwisho. Bukurukashi kashibe. Tembe temberesh. Tembe temberesh.
Halo. Kuna nini? Umejitafuta, umejipata, kwa hiyo nataka mimi nije mjini. Alafu mbona mimi haya maisha nimeridhika nayo tu toka uondoke, sasa hivi naishi maisha yangu tu vizuri. Wewe endelea tu kuishi huko na wanawake zako. Kwanza mimi nataka nikuulize swali. Taarifa za msiba ulizipata? Sasa kama umezipata hizo taarifa, kwa nini haukufika kwenye msiba? Ofisi? Yaani unaongelea masuala ya ofisi? Ofisi na mdogo wako kitu gani muhimu? Yaani unanishangaza sana wewe mwanaume. Unajua yani wewe umebadilika sana, umebadilika sana. Msiba wa ndugu yako damu moja, unaniambia masuala ya ofisi kweli? Kuhusu hilo swala lako la mjini nitalifikiria kwanza. Nitakupa majibu.
Karibu, hapa ndo kwako. Mbona shangaa? Ni kwako hapa. Kuwa huru kabisa, kuwa na amani kabisa. Habari za nyumbani?
Nyumba ni nzuri tu. Wanaendelea vizuri.
Sawa. Basi karibu.
Shemeji, Tunu,
Mimi sauti ni ya shemeji Toni. Au ni mawazo yangu?
Tunu, shemeji, Tunu, nisaidie,
Sauti inatoka wapi?
nisaidie shemeji,
Jamani. Mbona kama inatoka huko hii sauti?
nisaidie shemeji,
Sauti inatoka wapi?
Tunu, nisaidie shemeji,
Toni. Sauti ya Toni hii jamani.
Tunu, nisaidie shemeji.
Sauti ya Tony. Tony uko wapi?
Sasa baby. Kwa hiyo sikia sasa, umeona hiki? Hiki unaweza ukafungua, ukafanya usafi, ukafanya vyovyote unavyotaka wewe. Hiki fanya chochote unachojisikia. Hata mgeni akija, hata humu unaweza kumlaza, sawa, humu ukamlaza hadi vyakula uani, whatever you like. Lakini chumba hiki umekiona hiki, mke wangu usifungue.
Sasa kwa nini mume wangu yote nifungue hicho tu ndo nisifungue kwa nini?
Chumba hiki mke wangu usisubutu kufungua. Siko umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Umenielewa vizuri? Unajua tulivyokuwa kule kijijini, unafikiri unanifahamu, nilikuwa nachota maji, nafanya shamba na nini. Sasa huku mjini lazima pia nijichangamshe. Kwa hiyo chumba hiki nitasafisha mwenyewe.
Lakini mume wangu, kumbuka uko busy na kazi, afu muda mwingine unarudi umechelewa. Sasa chumba tu kikaa siku mbili hakijafanyiwa usafi kinakuwa kina hadi matandabui. Sasa kweli mume wangu, kwani sisi tunafanya hadi usafi?
Hicho kuhusu hilo usijali, nitafanya mwenyewe usafi. Hiki chumba nitasafisha mwenyewe, usifungue. Umenisikia vizuri?
Nakuelewa mume wangu.
Usio unanielewa?
Sawa.
Lakini vingine baby, wewe jiachie chochote, sawa eh? Jiachie, kuwa huru kabisa kabisa kabisa.
Sultani, hakikisha kile chumba ulichofungia maiti hakifunguliwi hata mara moja. Nilikwambia hapo mwanzo, utajiri wako upo kwenye damu yako, na hile ni damu yako. Hakikisha kile chumba hakifunguliwi.
Mimi nashukuru madam. Nashukuru na nitafuata vile ambavyo mmenielekeza. Yaani siwezi kutoka nje na masharti. Na pia nakushukuru wewe madam, pia namshukuru ndugu yangu Hans. Kwa sasa hivi nafurahia utajiri na nafurahia maisha kwa kweli. Kwa hiyo kwa nini nitoke nje na masharti ambayo nimepangiwa na chama chetu? Nitaenda vile ambavyo mimi mmenielekeza. Asanteni sana. Mimi natoka madam.
Karibu sana.
Asante.
Mume wangu,
Yes baby.
mimi nataka kuongea na wewe. Yaani hivi ukiwa haupo hapa nyumbani, kama nikiwa huko jikoni au hapa sebuleni, kuna vitu kama nakuwa navisikia hata sivielewi.
Unavisikia lakini huvielewi. Vitu gani tena?
Yaani kuna vitu tu vya ajabu ajabu nakuwa hata sivielewi vitu gani. Sasa kila ukiwa unataka kukuuliza unakuwa umechelewa kurudi kazini. Yaani vitu vya ajabu ajabu yani sivielewi elewi mimi.
Sawa, ni kweli. Ila unatakiwa uniambie sasa hivyo vitu vya ajabu ajabu ni vitu gani? Bwana mume wangu mimi nasikia hiki na hiki na hiki, hiki na kile na kile, 1 2 3. Hicho ndo kitu unachotakiwa wewe kuniambia mimi kwamba mume wangu nakisikia hiki na hiki na hiki, hiki na kile na kile, sio kwamba na vya ajabu ajabu. Vipi hivyo vya ajabu ajabu ni vipi?
Au basi.
Mke wangu. Hello? Mke wangu.
Mbona kama sielewi humu ndani? Kwani kuna shida gani? Mara ya kwanza.
Mara simu yako imekuwa ni ghafla sana, vipi? Kuna tatizo?
Hansi, kamwambie Sultani huyo mtu wake kengele mbaya imelia kwenye mizimu yangu. Sitaki nionyeshe upande wangu wa pili, sura yangu ya pili ipoje. Nenda kamwambie.
Sawa, nimekuelewa madam.
Nakusubiri nje wewe lakini